Nyingine ambayo Mama Bikira Maria aliahidi kwa wale watakao sali rozari, alisema kwamba watashinda dhambi, watashinda uzushi na watapalilia fadhila. Kwa hiyo rozari ni njia mojawapo ya mtu kupata nguvu na neema ya kushinda vilema vya dhambi, kushinda nafasi za dhambi na kushinda vishawishi. Lakini ni njia pia ya kumkuza mtu katika fadhila ya kuelekea utakatifu, kwa sababu rozari imekuwa ni moja ya njia mojawapo ya kutuletea watakatifu wengi. Watakatifu wengi pia wamepatikana kwa kusali rozari. Ukisoma katika maisha ya watakatifu, watakatifu wengi katika maisha yao wanaelezwa kwamba walikuwa na ibada kwa Bikira Maria, na mara nyingi watakatifu hawa walikuwa wakisali rozari. Huu ni ushuhuda mojawapo. Mtakatifu Padre Pio ni mmoja wa padri pia aliyekuwa akisifika zaidi kwa kusali rozari, na muda mwingi alikuwa akionekana ameshika rozari akitembea bustanini ama maeneo ya parokiani katika nyumba yake ya kitawa akisali rozari. Watakatifu wengi, Mtakatifu Ludoviko wa Maria wa Montfort, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Bernardi, Mtakatifu Maximiano Maria Kolbe na watakatifu wengine. Ahadi nyingine ambayo Mama Bikira Maria aliahidi kwamba wale watakaosali rozari watapata kufunuliwa kuyajua mafumbo matakatifu na watajinua, watajifunulia, au Mungu ataweza kuwafunulia waelewe kuelewa siri za mbinguni, na pia watajinasua na malimwengu. Kwa njia ya rozari, mtu akisali rozari vizuri akatafakari mafumbo yake, basi hata uelewa wake kuhusu Mungu, uelewa wake kuhusu neno la Mungu utaongezeka zaidi. Neno la Mungu litaweza kujifunua kwake kwa urahisi zaidi, na ataweza kutambua mafumbo mengi ya kimungu. Lakini vile vile ni njia mojawapo ya kumnasua mwanadamu kutokana na malimwengu haya, kwa sababu rozari inahitaji nidhamu, kujitiisha na kujinyima mambo ya kidunia. Mtu anayesali rozari vizuri, hata tamaa ya mambo ya kidunia itaondoka kwake, na mambo ya kidunia atayachukulia kama mavi, kama Mtakatifu Paulo anavyotuambia. Kwa hiyo rozari ni njia mojawapo ya kumnasua mwanadamu kutokana na malimwengu haya, lakini ni ishara thabiti ya kwenda mbinguni endapo utaishi vema haya ambayo yamo katika hii rozari, na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria atakupa nguvu ya kuweza kuisali na kuweza kupata neema zake. Lakini Mama Bikira Maria pia alisema kwamba watakaosali rozari wataweza kuongeza viwango vyao vya kupata kibali mbele ya Mungu kuwa watakatifu. Kwa rozari ni njia mojawapo ya kumfanya mtu awe mtakatifu. Kama unataka kuwa mtakatifu, anza leo kwa kusali rozari. Mama Bikira Maria anaahidi kabisa kwamba utakatifu